Mi naomba uyazingatie yale yote yaliyosema. Yaliyosema na jaji mfawidhi na yaliyosemwa na katibu wa mkoa. Katibu wa mkoa kwa sababu anafanya kazi za kiutendaji za Chama cha Mapinduzi, anaujua mkoa wote. Sasa kuna mambo mawili watu wakubwa sana ambao wataenda kukusaidia kule. Chama cha Mapinduzi, anakuambia, ameshakwambia huko katibu wake atakupokea, na mtendaji mkuu wa halmashauri na halmashauri kwa niaba ya judiciary, kwa niaba ya legislature ya ngazi ya wilaya. Lakini jaji mfawidhi amekwambia kuna jaji, kuna hakimu mfawidhi huko naye anakusubiri ukafanya naye kazi. Sasa hao wote kwa pamoja ukiwakusanya ukatambua kwamba wao ni sehemu ya kufanikisha majukumu uliyopewa na Mheshimiwa Rais, utafanya kazi kwa amani sana. Yako mambo yafuatayo ambayo nataka niyaseme kabisa mbele za watu wote na ukusikie kwamba ninakukabidhi uende ukayasimamie. Moja, migogoro ya wakulima na wafugaji. Lakini wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Kwa hiyo pale kwa dhamana hiyo ujue kabisa kwamba hakuna maendeleo bila utulivu na amani. Hakuna. Kwa sisi matarajio yetu ni kwamba Ulanga ni wilaya yenye uwezo mkubwa, ina rasilimali kubwa, ina migodi mitatu mikubwa inakuja. Ulanga ina kilimo cha mazao kule Mwaya, utakwenda mwisho kule. Wakulima wanalima, wanazalisha sana. Ulanga ina misitu mingi ya mbao za KVTC na kadhalika. Tena Ulanga ina rasilimali nyingi mno. Lakini pia kuna waharibifu huko ambao wewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama tunatarajia uende ukayafanyie kazi ili wananchi wa Ulanga wapate nafasi ya kujiendeleza kiuchumi na kijamii na kisiasa chini ya uongozi wako kama rais wa wilaya ile. Mimi natarajia busara itasimama kuliko mambo yote. Utaenda kukutana na viongozi wenzako huko wana shida kubwa, lakini busara itasimama.
Kwanza nikupongeze kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kukuteua kuwa DC. Jamani, tumpigie makofi. Hiyo ni heshima kwako, lakini heshima pia kwa familia, maana nimeona baba yupo na amefurahi kweli kweli na ndugu ambao wamekusindikiza. Nafasi uliyopewa ni kubwa, yaani sio nafasi ndogo, ni kubwa. Unamwakilisha Mheshimiwa Rais katika wilaya ya Ulanga, na nimeona kitu ambacho mkuu wa mkoa amekupatia. Amekupatia rundo la vitabu hapo, na ameanza na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu serikali inaongozwa kwa katiba, sheria na kanuni zilizowekwa. Na kanuni pia amekupatia, na sheria zote amekupatia. Anza na hivyo, ujue mamlaka yako yanaanzia wapi, yanaishia wapi, hutapata shida. Ukivuka hizo katiba na kanuni na sheria, shida inakuja. Hatukuombei shida, tunakuombea heri, na usiishie Ulanga tu, uende mpaka kadri Mungu alivyokupangia.
Nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa aliyoionyesha kwangu kwa kuendelea kuniamini na kuniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Ulanga. Hakika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, natoa shukrani hizi mbele yako kwa Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kuniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Ulanga. Hii ni imani kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais amenitendea mimi. Naahidi kwenda kufanya kazi kwa weledi, kwa nguvu zangu zote, kwa busara, kwa hekima, ili nisiangushe imani ya Mheshimiwa Rais juu yangu. Lakini pia nikatekeleze yale ambayo Mheshimiwa Rais anayatamani nikayatekeleze Ulanga na kwa wananchi wa Ulanga. Naomba nichukue fursa hii kuwaomba wana Morogoro wenzangu, mnipe ushirikiano, mnipokee kwa mikono miwili ili tuifanye kazi hii ya kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais na kuwaletea maendeleo watu wa Morogoro. Lakini pia nichukue fursa hii kuwaomba watu wa Ulanga, viongozi wenzangu wa chama, viongozi wenzangu wa serikali, Watumishi wa serikali na wananchi wote wa wilaya ya Ulanga, mnipokee kwa mikono miwili, tufanye kazi ya kuwasaidia wana Ulanga na kuwaletea maendeleo watu wa Ulanga. Ninaamini tukishirikiana pamoja tutafanya vizuri na kuistawisha wilaya yetu ya wilaya ya Ulanga.